Nataka niwashukuru tena, niseme kwa hiyo mambo ya uongo, mkiwa na mtongoria wa furori wa maheni, si nchi inaharibika jamani? Hata anaanza kudanganya mambo ya ndege jamani, sababu ujue Wakenya wanajua sana kuchunguza hii maneno. Walichunguza wakapata amechukua jet very expensive kutoka Dubai, Royal Jet 200 million. Walipopiga kelele, uongo wa kwanza akasema hapana, KQ ilikuwa ya bei ya juu kuliko hii jet. Hiyo ndio sababu nilichukua jet. Leo mbele ya madhabahu na maombi on National Prayer Day na hata amepewa Biblia leo. Leo tena ako anasema, oh, ni ile marafiki zangu walinisaidia kulipa, sikutumia ushuru wenu. Lakini kuna hatari wa Kenya wenzangu. There is something called state capture. State capture starts when a small group of moneyed people capture the president with the favors and gifts. It happened in South Africa. Jacob Zuma was captured by the Gupta brothers. So when a head of state starts saying that he was given a gift by some faceless unknown friends, fellow Kenyans, you have to be very worried. His predecessors went to the US, they went to Europe, they used KQ. That is our national carrier. A president, you know, when he travels, he is yeye ni mali ya Kenya. He cannot be controlled or be gifted by a few friends that we don't know who are faceless and unknown to us. We don't know their intentions. We don't know their interests in Kenya. That is how state capture starts. So we want Bwana Ruto to declare, because when you receive a gift, mimi ni mwanasheria, ukipata zawadi, sheria requires ya kwamba you declare that gift. Ni hawa kina nani marafiki wamemlipia hiyo ndege? Na mbona uende upate marafiki huko Dubai na wewe una ndege ya Kenya Airways? Usipande vile Uhuru alikuwa anapanda hiyo ndege. Chairman, mimi nilikuwa waziri kwa serikali ya Uhuru. Tulikuwa tunaingia KQ, tunaenda kule US. Kibaki pia alikuwa anatumia nini? Mbona huyu jamaa anataka kutumia marafiki huko Dubai na hakuna mtu atakupa tu pesa? Lazima wale wa Dubai wanatafuta madeal wapi? Kenya. So this is how state capture begins, and we want to tell Bwana Ruto, please, what you have done is very unpresidential. It is very unpresidential, and we Kenyans deserve a better explanation. If you made a mistake, the least you can do is apologize. Na useme next time nitaenda na Kenya Airways. So.